Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, karibu na asante wakati mwingine tena mzuri kabisa tukiweza kukutana kuweza kujuzana yale makubwa yote ambayo yanaendelea sasa hivi ndani ya ligi ya Tanzania kuelekea msimu ujao, msimu 2024 25, kwa kuweza kujiandaa kabisa, ukiweza kushuhudia nani anaenda kuondoka na taji hilo. Usajili unafanyika na usajili unaendelea sasa hivi, ila nikukumbusha kwamba kabla tujaelekea kwenye stori yetu kubwa kabisa kwa siku ya leo, nikusogezee kwamba taarifa kwamba kipindi ambapo utakapokuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huko na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho huko na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa unayo haki ya kuweza kuzipata moja kwa moja kwenye simu yako. Maoni yako ni muhimu kabisa, niandikia hapo kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Ebana, unafahamu ya kwamba sasa hivi tunasubiri kuweza kuona ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Ukiweza kushuhudia leo ndo draw inachezeshwa kule Cairo nchini Misri, ambako utakwenda kushuhudia ni nani na nani kuweza kukutana katika michuano hii. Kumbuka ya kwamba klabu za Tanzania ambazo zinazo wakilishwa ama zinazowakilisha nchi ni pamoja na klabu mbili katika upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo unazungumzia upande wa klabu ya Yanga ambao walikuwa wamepata nafasi hiyo kama bingwa, ambapo nafasi ya pili alikwenda Azam FC na yeye anaenda klabu bingwa, lakini nafasi ya tatu na ya nne wanakwenda hapa, nazungumzia si wengine bali ni klabu hii ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo hao ndio watu ambao wanakwenda kukutana kwa kipindi hiko. Lakini kwa upande sasa wa klabu ya Yanga wenyewe wanasema ya kwamba pengine inaweza ikawa sasa ndio nafasi nzuri ya kwenda kufika fainali, kwa sababu wanaamini kwamba wakati huu wana kikosi kizuri sana. Sasa ratiba kamili ya kombe la shirikisho imetoka mapema kabisa, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kukutana mshindi kati ya Uhamiaji FC ya Zanzibar na bingwa wa FA ya ligi ya Libya katika hatua ya pili ya kombe la shirikisho, ambako Simba yeye aanzia hatua ya awali, yeye anaanzia hatua ya kwanza kabisa ambayo ndo ataanzia Simba, lakini hatua ya awali katika michezo ile ya awali Simba hatoweza kushiriki, kwa hiyo ana pointi nyingi, hivyo yeye anakutana na washindi kati ya Uhamiaji ya Zanzibar dhidi ya bingwa wa FA ya ligi, afu baadaye baada ya hapo anatinga hatua ya kombe, anatinga hatua ya makundi katika kombe la shirikisho moja kwa moja. Lakini Yanga pia na michuano mingine, au ukiachana na hiyo, Yanga na michuano ya inaitwa Mpumalanga ambapo atacheza kule Afrika ya hapa nazungumzia Afrika ya Kusini katika michuano ya Mpumalanga Premier International Cup itakayoanza tarehe 20 hadi 25 Afrika Kusini. Klabu ya Yanga itaanza mchezo wake dhidi ya Augsburg inayoshiriki ligi kuu nchini Ujerumani. Kwa hiyo Yanga watakwenda kucheza dhidi ya Augsburg ya kule nchini, hapa nazungumzia Ujerumani. Lakini sijajua kuhusu wengine, ila binafsi pale Yanga akishika mpira huyu jamaa hapo lazima niogope kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye mstari wa mwisho. Muhuni yupo direct sana, na kwenye nafasi tatu zote anakuning'iniza, ama mbili kati ya tatu mtaokota kwenye kamba. Yupo direct sana na mpira mguuni, hupo mguuni. Akigusa mpira mfahamu ni moment of balance of touch perfection. Mzingatie sana, ni mchezaji hatari mno kwenye dabi. Na kumbuka alipresi mstari wa chini kabisa, alafu akaweka moja ndefu. Yanga wapo kwenye transition, alafu chap muuni ameshafika kwenye box.
Unaona bana, anamzungumzia Pacome Zouzoua. Huyo ni mchambuzi Farhan Kiamu akizungumzia kuhusiana na Pacome Zouzoua, ubora wake. Ally Kamwe, kwa sasa tunaweza kuifunga timu yoyote barani Afrika kufuatia kuelekea kupatikana kwa, hapa nazungumzia mshindi wa ligi ya, hapa nazungumzia haya hapa kufuatia kupatikana kwa draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivi sasa tuna timu bora sana. Sasa ni kazi ya Gamondi kuigeuza kuwa timu tishio barani Afrika. Msimu uliopita tumefunga timu 10 goli 5. Malengo yetu msimu ujao ni tuongeze idadi ziwe 10, sio tena 5. Mwaka huu tuna timu inaweza kuifunga timu yoyote barani Afrika, alisema Ally Kamwe mapema katika siku hii ya leo. Kwenye mshahara, kwenye zile sababu za kukataa mshahara wa milioni 97 kwa mwezi, na hii nayo ipo ni Mwananchi Aziz Ki baada ya video moja kuweza kusambaa ikiweza kuonesha klabu ya ikionyesha mchezaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki akiwa na mlembo Hamisa Mobetto katika siku ya leo. Ni moja kati ya vitu ambavyo na pia vimeweza ku take over katika mitandao ya kijamii, watu wakizungumza kuhusu tukio hilo. Unaweza ukashuhudia mwanetu akiweza kula bata na mtoto. Unaambiwa kama usajili wa Chama ni pendekezo la Gamondi, basi atajua jinsi gani ya kuweza kumtumia. Kama hizi sajili ni mapendekezo za watu tu kwa kuwa wana pesa na nguvu za kusajili, lakini sio mapendekezo ya mwalimu, basi huenda ikaleta shida kubwa. Lakini kama usajili zimefanyika kwa mapendekezo ya kocha, basi mwalimu anajua jinsi gani ya kuwatumia, kwa sababu yeye ndo amependekeza na ana sababu zake za kuwapendekeza na anafahamu kwa nini amewapendekeza hao wachezaji. Ni kuhusiana na usajili wa Clatous Chota Chama na mastaa wengine ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha hili la usajili, dirisha kubwa kabisa, wenyewe umeweza kuona usajili ambavyo umeweza kufanyika. Kwa hiyo ndio story kubwa, na tunasubiri kuweza kuona sasa mshindi wa kati ya nani ambaye anaenda kupangwa na klabu ya Yanga. Coastal Union wataanza ugenini dhidi ya Bravo ya Angola. Mshindi atakutana na FC Lupopo ya DRC ya Congo. Unaona, hii ni kwenye kombe la shirikisho huko sasa. Bado watu wanaendelea. Hii ni ratiba, ukitizama hapa iko live kabisa kutoka kule Cairo nchini Misri. Watu wakijiandaa kuweza kuona ni nani ambaye atakwenda kukutana na mwenzie katika michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika ambayo imeteka hisia za watu wengi kweli kweli. Ukute ubingwa unaenda Jangwani hadi 2029. Hii ni 20, si ndio? Alipewa mwanangu mwanzoni kabla ya kupewa 19. Unaona bana, ndo shughuli inavyokwenda kabisa. Hapa anazungumzia ujio huu wa klabu ya Yanga kwa Stephane Aziz Ki. Unaona bana, pamoja na Clatous Chota Chama, pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Tusubiri ratiba inaendeleaje, taarifa inaendelea kukaa na sisi hapa hapa ndani ya Winner Media.